Hii ni Mizani ya Wiki, kipindi kinachokupa nafasi ya uchambuzi wa kina wa moja kati ya hoja zilizojiri katika wiki hii inayomalizikia leo. Pamekuwa na mengi ambayo yamejiri katika kona nchi yetu, ikiwemo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupokea ndege ya kwanza mizigo inayotarajiwa kuchochea uchumi wa nchi yetu ambayo itatumika kusafirisha mizigo ya wafanyabiashara. Na hoja inayotuleta mizani hii leo katika kipindi cha Mizani ya Wiki ni ripoti ya tatu tangu kuingia madarakani Dr. Hussein Mwinyi, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali iliyowasilishwa kwake na Dr. Othman Abbas Ali. Jumla ya ripoti saba ikiwemo ya serikali kuu, mashirika na taasisi zinazojitegemea, ripoti ya idara maalumu na taasisi zake, ripoti ya mifumo ya tehama ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ripoti ya mashirika ya umma na ripoti ya ufanisi wa miradi ya maendeleo iliyofadhiliwa na fedha za Uviko zimewasilishwa. Ripoti hizo zimeonyesha baadhi ya dosari kadhaa za kiutendaji. Vilevile kumekuwepo na mashirika na taasisi za umma zikiwa zinajiendesha kwa hasara. Haya ndio ambayo tunajadili kwa siku ya leo katika kipindi hiki cha Mizani, na ambao tutakaojiunga nao ama tutakao nao katika mjadala huu ni Mwanaasha Hamisi Juma. Yeye ni mwenyekiti wa kamati ya LAC kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Tutajiunga naye kwa njia ya mtandao akiwa huko Unguja na hivi sasa akiwa katika nje ya ukumbi wa Baraza la Wawakilishi. Habari za huko Mheshimiwa Mwanaasha Hamisi Juma, habari za wakati huu?
Habari za huku, tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Asante sana na karibu sana katika kipindi changu cha Mizani ya Wiki.
Asante na kushukuru.
Hali kadhalika hapa studio ninao wageni wangu ambao tumewalika, tutajumuika nao pamoja. Ninaye bwana Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, ni mwanasiasa mkongwe, aliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya PAC, kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, amewahi kuwa waziri na ameshika nafasi mbalimbali tangu nchi hii ilipopata uhuru wake. Karibu sana Mheshimiwa Hamad Rashid.
Asante sana.
Hali kadhalika ninaye Ahobokile Mwaitenda, yeye ni mkaguzi wa hesabu na mshauri wa kodi. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari za wakati huu?
Salama kabisa, nashukuru.
Na tuanzie kule Zanzibar kwa mwenyekiti mwenyewe wa kamati, na kwa sababu ni moja ya maeneo ambayo yameguswa na mkaguzi wa hesabu za serikali huko Zanzibar, Bwana Othman amesema kwamba moja ya ushauri ambao anautoa ni kuhakikisha basi kwamba wenye viti wa kamati wanajengiwa uwezo na sijui kwamba kwa nini alitoa, lakini kwanza tupate maoni yake mwenyekiti wa kamati kuhusiana na hii ripoti ambayo imewasilishwa kabla sijamuuliza swala lingine. Mheshimiwa Mwanaasha, ripoti hii kwako una mtazamo nao kwa namna gani ama umeipokeaje?
Kwanza nadhani niseme kitu kabla ya swala lako.
Sawa sawa.
Nikiwa makamu mwenyekiti. Na tukumbuke kwamba kamati hii ya kamati ya LAC ambayo tunaisimamia sisi, tulikuwa na mwenyekiti ambaye kwa taratibu za kibunge anakuwa ni kutoka upinzani na amefariki katika kipindi kilichopita. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema Mheshimiwa Habibu ambaye alikuwa ni mwakilishi wa jimbo la Mtambwe. Baada ya kufariki nikiwa makamu mwenyekiti, na mpaka sasa ndo cheo hicho, bado zile taratibu za baraza kuchagua mwenyekiti mwingine bado hazijafanyika. Kwa hiyo kiufupi nimekuwa mwenyekiti kutoka kwenye makamu mwenyekiti kwa sababu hiyo ya Mwenyezi Mungu kuleta rehema zake mwenyekiti wetu ambaye amefariki. Kwa hiyo kiufupi kamati hizi ni moja katika kamati za Baraza la Wawakilishi ambayo ni kamati za kusimamia masuala ya kifedha. Na kamati hizo ziko mbili kwa maana ya PAC au PAC pamoja na LAC. Kamati ya kwetu ni kamati ya kuchunguza hesabu za serikali, mashirika na taasisi zinazojitegemea kama hapo awali ulivyosema. Na swala zima ambalo umeniuliza kuhusiana tumepokea vipi, sisi tumeipokea kwa sababu Tayari CAG ametimiza matakwa ya kikatiba na matakwa ya kikatiba amewasilisha kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais atapoipokea ripoti ya CAG kwa maana ya mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, basi katiba zinaeleza kwamba zije katika Baraza la Wawakilishi na akabidhiwe spika. Spika ndio mwenye baraza na spika ndio mwenye kamati za kudumu ndani ya baraza lake. Baada ya kukabidhiwa spika, sasa sisi kama kamati za kuchunguza au za kusimamia masuala ya kifedha tunachukua ripoti hiyo ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na tunazifanyia kazi. Ni kuchambua na kutafakari hizo ripoti ambazo Mheshimiwa Rais amezipokea na aliagiza kufanyika ukaguzi wake na kuzileta barazani. Lakini pia kamati zetu hizi kwa mujibu wa kanuni, lakini kwa mujibu wa sheria kwamba kamati za kuchunguza hesabu za serikali zina uwezo wa kuchunguza kwa njia yoyote inayofaa mambo yote yanayohusu hesabu za serikali na asasi zake. Kwa hiyo sisi kama kamati hatuishii tu kwenye kitabu cha mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, tunakifata na kuangalia hoja zake, lakini kamati zina uwezo wa kuchunguza jambo jingine lolote kamati inaona inafaa na kufanya kazi zake. Na baada yake tunatoa taarifa baada ya kufanya uchunguzi kuhusiana na matumizi labda ya ziada ya fedha zilizotolewa kwa mwaka wa fedha unaohusika na mambo mengine. Hiyo ndio kubwa. Lakini kwa vile umeniambia tumeipokeaje, sisi kama kamati tayari tumepokea na taratibu za baraza, spika atatuongoza katika kuzifanyia kazi ripoti hizo, na baadaye na sisi tutawasilisha ripoti zetu kwa mujibu wa kile ambacho tumekichunguza kuhusiana na ripoti ile ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Asante sana Mheshimiwa Mwanaasha, nitarejea kwako, lakini kabla hatujaendelea, hebu tuwasikilize viongozi wetu walisema nini wakati wa uwasilishaji wa ripoti hiyo siku ya jana, kwa maana Jumamosi. Tufuatilie matangazo haya ambayo ilikuwa siku ya jana na tushuhudie walisema nini, na kisha tutarejea hapa studio kuendelea na mjadala wetu.
Pendekezo langu la kwanza ni kuishauri serikali kuona umuhimu wa kuunganisha mifumo yote ya kifedha ya serikali kuweza kusomana kwa miamala yote ya kifedha pamoja na fedha za benki zilizopo BOT kupitia mfumo wa IFMIS. Lakini ushauri wangu wa tatu, naomba niishauri serikali kuona umuhimu wa kuongeza udhibiti wa dawa, vifaa tiba, vitendanishi ili ikiwemo kufanya uteketezaji pamoja na kufanya inspection kwa vituo vyote vya afya, hospitali za wilaya, mkoa.
Baada ya ripoti hii ninaikabidhi vile vile kwa ZAECA pamoja na wengine ninaowakabidhi ripoti, ninaikabidhi kwa ZAECA, na safari hii nitafanya hivyo hivyo ili na wenyewe waanze kupitia kwa kina mapungufu yote yaliyotajwa na hususan yale yanayoashiria wizi na ubadhirifu wa mali za umma. Vile vile nitawataka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka naye afanye kazi kwa karibu na vyombo vingine na vile vile vyombo vya ulinzi na usalama. Sote kila mmoja kwa nafasi yake tuishughulikie hii, tuipe umuhimu ripoti hii ili kila mwaka kadri tunavyokwenda mbele basi mafanikio yawe mengi zaidi na mapungufu yazidi kupungua, hatimaye tuondokane na mapungufu yote.
Kuweza kuchunguza tuhuma baada ya tuhuma. Imagine katika ripoti moja unaweza kukuta tuhuma 230. Kwa mfano tuhuma inayohusiana na masuala ya mashirika na taasisi za serikali, zaidi ya tuhuma 230, zote kuweza kuzipitia na kuweza kuchukua hatua kwa kile ambacho tunachokibaini.
Huyu ni mtendaji mkuu wa ZAECA akisema kwamba kuna tuhuma zaidi ya 230 na zinapaswa kuchunguzwa kwa mwaka huu kabla ya mwaka mwingine wa ukaguzi. Lakini turejea hapa studio, kama nilivyokufahamisha tuna wageni wangu na nitaenda kule Unguja. Nianzie hapa studio. Rais Dr. Hussein Mwinyi amenukuliwa akisema kwamba ripoti ya CAG ni kipimo tosha cha utendaji kwa wale wote waliopewa majukumu na serikali kwa kufanikisha ama kushindwa kuyasimamia kuitumikia serikali. Lakini tumeshuhudia Mheshimiwa Hamad Rashid, baadhi ya mambo yamekuwa yakijirejea ni yale yale, matatizo ni yale yale. Ukiangalia ripoti ya mwaka huu na ripoti ya mwaka jana, mengi mengi yanafanana. Kuna baadhi ambayo hata mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameyasema. Tatizo ni nini?
Kwanza ni tangulize kusema kushukuru tena kunialika kwenye kipindi chako cha Mizani ya Wiki, lakini pili ni wapongeze ndugu zetu wa Yanga pamoja na kwamba wamefanya kazi nzuri sana Pamoja na kwamba nafikiri kuna haja ya mashirika yetu ya michezo kuangalia yale mambo yanaweza kuharibu utamu wa michezo yakaondolewa.
Wamefanya kazi nzuri sana.
Niseme hilo. Lakini la pili nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kupokea ndege mpya ya mizigo ambayo naamini kabisa wataalamu watampa business plan ya kuonesha ndege hiyo itafanyaje kazi na kadhalika. Ndio ombi letu kubwa, kwa sababu mara nyingi tunapata vifaa kama hivi lakini hakuna business plan inaongoza kusema pesa itapatikanaje, madeni itarudishwaje na kadhalika. Labda hilo nalo niseme kabisa kabla sijaingia kwenye maana inaendana na mambo ya mahesabu vile.
Sawa sawa.
Lakini la tatu nishukuru kwanza nianze na hii maneno ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Mwaka jana wakati anapokea ripoti almost alisema yale almost. Kwa hiyo mimi mategemeo yangu ya kwanza kabisa nilisema ZAECA wangekuwa wametoa taarifa ya yale mwaka jana wametekeleza kiasi gani. Bila hiyo hii kazi itakuwa inaendelea kila siku na kila siku mambo ni yale yale. Na kuna mengine ni mambo ya wazi kabisa kabisa. Ni mambo ya wazi, polisi wanaweza kuchukua hatua, ZAECA wanaweza kuchukua hatua. Yaani ni ya wazi kabisa kabisa, wala hata muda mrefu. Na nilitoa mfano kwenye kipindi chako mara moja hapa, nilikwambia wakati nilikuwa mwenyekiti wa PSC, wenzetu wa Uganda walikuwa kwenye kikao cha PSC, mwenyekiti ya mpaka alikuwa ananiambia wanamuita askari polisi wa upelelezi. Pale pale ndani ya kikao wakibaini taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali imetoa ushahidi wa kutosha, basi wanamdhibiti huyo mtu, hawachukui muda. Sasa hili ndio tatizo la msingi, na ndio maana ukaona kila wakati ukisoma taarifa hizi yanajirudia yale yale. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo liko kwa wananchi. Wananchi wamefika pahala hizi taarifa wanaziona si yale yale kila siku tu, hakuna jipya. Ukichukua mtiririko ule kwamba serikali kwenye miradi ya maendeleo imetumia asilimia 17, lakini hali ya mwaka jana haikuwa hiyo hiyo, mwaka juzi ilikuwa hiyo hiyo. Sasa nasema kwa serikali haijajifunza tu pamoja na maneno yote ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali. Sasa mimi nasema kuna pande tatu za kujifunza kwenyewe kwenye serikali kutokana na taarifa hii, na hasa yale maeneo ambayo fikiri yatasaidia sana katika kukuza uchumi na ajira, lakini vile katika udhibiti. Eneo la pili la muhimu sana katika utaratibu wa serikali na maoni tunafahamu, katibu mkuu ndio accounting officer wa wizara. Haiwezekani agizo litoke kwenye BLM kusema kampuni fulani isipewe kazi, imeandikwa kabisa, halafu wizara hiyo hiyo iseme inampa kazi mtu ambaye tayari serikali imeshakataa. Maana vyombo vya kuheshimu hapa ni vitatu tu. Cabinet yenyewe, yani Baraza la Mapinduzi, mahakama na Baraza la Wawakilishi. Hivyo ndio vyombo vinataka kuheshimiwa. Hawa CAG wote wanapeleka taarifa zao huko.
Sasa
ni vizuri haya mambo ufike pahala, nimwombe sana rais afike pahala aseme sasa inatosha. ZAECA tuambie mwaka jana mlifanya kazi gani? Mimi nafikiri hapo tutakuwa tumeanza.
Asante sana Mheshimiwa Hamad Rashid, nitarejea kwako na umemsikiliza mkurugenzi mkuu wa ZAECA akisema kwamba kuna mashauri 230. Tutakuja kuyajadili hayo kwa namna gani sasa anaweza akayashughulikia. Kwako Ahobokile Mwaitenda. Wewe ni mkaguzi wa hesabu na mshauri wa masuala ya kikodi. Na kazi hiyo umefanya kwa muda kidogo.
Miaka 20.
Zaidi ya miaka 20. Kuna shida gani ya kuona kwamba yale ambayo mnashauri wakati mwingine yafanyiwi kazi, kwamba ni wasiwasi kwamba hajafanyiwa kazi vizuri? Tatizo ni nini hasa? Ama sheria, ama ungeshauri nini wakati huu ambapo panaonekana bado kuna makosa na dosari ambazo zinaendelea kujitokeza kila wakati ripoti inapowasilishwa?
Okay. Nashukuru na ndugu yangu Jamal, na mimi nichukue fursa hii kushukuru kwa mwaliko wako kwenye kipindi chako, na nashukuru pia nimekutana na mzee wangu hapa Hamad Rashid. Kwa hiyo salamu alizotoa na mimi ndio nadhani hizo ziko sawa sawa kabisa za Rais Yanga kwa na mimi zile sehemu ya salamu zangu.
Sawa sawa.
Niende moja kwa moja kwenye swali lako. Unajua kwenye mambo ya ukaguzi tunasema Huwa vitabu au hesabu zinaandaliwa kwa kufuata standards fulani. Yani kuna tunasema kwa mfano mahesabu ya serikali yana International Public Sector Accounting Standard, kuna International Auditing whatever. Kwa hiyo wanaandaa na pia wanafuata International Auditing Standards zinakuwepo pale. Sasa changamoto moja ambayo mimi nimeikuta over miaka 20 ambayo nimekuwa nikikagua, kuna mambo ya, naweza kusema kuna mambo matatizo ya aina tatu. Kuna tatizo la kimfumo, kuna tatizo la utaalamu wenyewe, alafu pia maamuzi, labda niseme kama ambavyo amezungumzia mzee wangu hapa. Sasa swala la kimfumo likoje? Unakuta nitatoa mfano mdogo, unakuta labda taasisi za serikali wewe labda ni uko Wizara ya Afya, kama nimeona kwa mfano kama katika maelezo mengi ambayo tunasoma jana, CAG amezungumzia kwamba Wizara ya Afya imetumia mkandarasi na nini nini ambaye amefutwa na nini, lakini unaweza kukuta ukienda kwenye utaratibu wa mfumo, wale ambao wamekuwa shortlisted kwa mwaka huo, yani yeye jina lake bado lipo pale. Kwa hiyo sheria na baraza la wawakilishi linaweza likaamua huyu hatumtaki, lakini limetamka tu. Ukija kwenye sheria inavyosema yeye ana qualify kuwepo pale. Unaona? Sasa nani anatakiwa implement ile sheria? Au je, baada ya tamko lile kutoka sheria ilibadilishwa kwamba ili akifanya makosa haya na haya hataki kuwemo? Kwa hiyo pia unakuta kuna hiyo changamoto. Ya pili ni mfumo huo, unakuta labda taasisi fulani, labda ni idara labda ya afya, inahitaji vifaa fulani, lazima itumie tena taasisi ya pili ili kuvipata hivyo vifaa. Kwa mfano kwa huku bara tunasema tunatumia watu wa Jipsa ambao, kwa hiyo wewe uko zako labda Unguja pale unataka ambulance, maana nimesoma pia amesema ambulance iliagizwa za bilioni ngapi hazijaletwa bado. Lakini sio Wizara ya Afya ambaye anaagiza zile ambulance, ni taasisi nyingine ambayo ndio kazi yake kufanya kuagiza.
Kuagiza.
Kwa hiyo ule kule asipoweka oda au akachelewesha ile oda, mkaguzi mimi nitaenda pale nitakuta oda kama Wizara ya Afya tumeweka, lakini vifaa vijaja, tunaambia bwana yule anatakiwa tununulie, lakini hajaleta. Kwa hiyo tunasubiria mpaka atakapokuja kutuletea. Kwa hiyo itabaki kuwa audit kweli. Na hapa nilikuwa naangalia, unakuta mwaka jana anasema alikuwa na audit kweli kama 2880, anasema asilimia 43 ndio zimefanywa kazi. Yaani katika hizo queries 2880 mapendekezo yake 2880 yamefanywa kazi asilimia 43 tu.
Mapendekezo yake.
Unaona? Kwa hiyo mengine anakuambia asilimia 15 hawajagusa kabisa asilimia 15. Asilimia 20 ngapi yapo kwenye utekelezaji. Lakini ripoti ya inavyotoka ya CAG ni kwamba uzuri wetu sisi tunasema tunatumia mfumo wa cash budget. Yaani kile ulichokikusanya ndicho ambacho unaenda kukitumia. Kwa hiyo huwezi kwa mfano ingekuwa labda ni mnakopa kwanza alafu mje mlipe baadaye, ingeweza kuwezekana. Unavyotumia cash budget inaona kwamba kile ambacho umekikusanya ndio unaenda kukitumia. Kwa hiyo zile taasisi zinatakiwa ziwe zimeandaliwa tayari. Maana kwa mfano sasa tunazungumzia bajeti inaanza Julai. Kwa hiyo tunategemea wanavyoanza tarehe 1 Julai, kila idara ya serikali bajeti yake inapokuwa imeshapitishwa kuanzia tarehe 1 Julai ni utekelezaji. Kwa hiyo kama ni watu wa JIPSA, kama ni watu, yani zile taasisi ambazo zinahusiana pale, zile tayari zimeshajipanga kwa ajili ni kwanza kuimplement. Unaona hicho kitu. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto kubwa.
Sasa kuto kusimamiwa ama kutekelezwa yale mapendekezo ya CAG kama ulivyosema, kwa idadi kubwa hajatekelezwa, kunaleta athari gani kwa ripoti zinazokuja sasa?
Hayatekelezwa ya. Sasa ndio ni swali moja zuri sana kwamba sasa kwa sababu hatuna accountability, yani nadhani ni uwajibikaji kwamba sasa CAG amependekeza Bwana Hashim, unatakiwa wizara yako. Kwa mfano nimeona Wizara ya Nishati imepewa hati chafu kabisa. Yani katika hati 160, hati 146 safi, si 20 ngapi zina mashaka, moja chafu ni ya Wizara ya Nishati. Kwa hiyo itakiwa mtu nitegemea kwanza hata waziri asubuhi ya leo ameshawajibika. Yani wizara nzima ina hati chafu. Hakuna, yupo tu ofisini na hamna shida yote. Nilikuwa naangalia hapa anasema siku na bilioni 1 si ngapi ngapi za kununua, anasemaje? Shilingi bilioni 1.1 gharama za utekelezaji wa mji mpya kwa Kwahani. ZSSF ameenda kuwaomba ripoti wakamfukuza.
Ukamfukuza Kage.
Wakamfukuza Sikagi. Hatukupi. Sasa na mtu yuko ofisini bado. Kwa sasa uwajibikaji, nani anatakiwa amvike paka kengele?
Hawajibiki.
Ona ndio shida pia ambayo tunayo kwamba hatuna, kwa nini na mzee wangu amesema kama kungekuwa na utaratibu kwamba uwajibikaji upo, tumekukamata wewe ndio unahusika na hii kitu. Yaani wewe asubuhi haupo ofisini. Tukifanya utaratibu huo kwamba tukaa serious kwenye uwajibikaji, hapo haya mapendekezo yangekuwa yanafanyia kazi.
Sasa hebu tuende kwenye mwenyekiti wa kamati, na wao unajua ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa wasimamie haya. Mheshimiwa Mwanasha, umesikiliza mazungumzo yetu.
Naam, nakusikia.
Labda kabla hatujaendelea, una la kuchangia katika hizi hoja ambazo zimetolewa na wenzako hapa studio kabla sijakuuliza swali langu lingine?
Nimesikia.
Kuna hili swala la utekelezaji wa
Labda nizungumze alicho maagizo ya mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi kama nilivyosema, na nadhani jana kama tumeangalia vizuri tu Mheshimiwa Rais alichokisema, ripoti hii pia ameshaikabidhisha katika maeneo mengine. CAG wamefanya kazi yao, lakini na kamati za Baraza la Wawakilishi kupitia spika nao watafanya kazi yao, lakini na ZAECA nao watafanya kazi yao. Baadaye sasa kile kilichoonekana na CAG, lakini pia kitachofanyika kwa ZAECA na kamati hizi, tutakuja kutoa ripoti na sisi, kwa sababu wakati mwingine inawezekana kuna taratibu hazikufuatwa za matumizi ya kifedha kwa mujibu wa sheria za fedha, lakini pia inawezekana kwa sababu wote binadamu, hata na CAG nao binadamu, wanaweza kuna vitu pengine vimewapitikia tuseme. Kwa hiyo ndio maana wamemaliza wao kazi yao, tutaenda sisi kama kamati ya PAC na LAC, lakini pia na ZAECA nao watafanya kazi zao. Nadhani tusubiri tuone CAG amesema na ripoti za Baraza la Wawakilishi baadaye kufika muda, kwa vile tutachunguza, tutaona nini ni kipi na kipi ni kipi kinachohitajika katika masuala ya usimamizi wa kifedha na kuhusiana na ripoti ya CAG.
Mheshimiwa Mwanahawa, kuna hapo hapo ulipoishia, lakini kuna swala ambalo Mwanaasha, Mheshimiwa Mwanaasha,
Mwanaasha. Mheshimiwa Ahmad Rashid anakusikia huyo, nilikuwa mwenyekiti wake wa kamati ya ustawi wa jamii mimi.
Ananisikia.
Sasa ukiniita Mwanahawa anaweza akakupiga kibao.
Mheshimiwa Mwanaasha Hamis Juma, kuna swala ambalo amelipendekeza jana CAG kuhusiana na hili ile ambalo umelisema wewe kwamba anaona haja iko ya wenye viti wa kamati na wajumbe wa kamati kupewa semina ili kujengewa uwezo waweze kufuatilia hizi ripoti. Unadhani kwa nini amejenga shaka hiyo? Je, amwajibiki ipasavyo?
Unajua alichokizungumza CAG pale jana nilikuwepo na nimemfahamu na nadhani unaweza ukarudia alichokisema kwamba amewasilisha ripoti ndani ya Baraza la Wawakilishi, lakini nyingine kwa Kiingereza ambazo sisi katika hotuba yetu baada ya uwasilishaji tuliwaambia warudi ili watuletee ripoti zile kwa lugha ya Kiswahili. Lakini alisema kwamba zile ripoti za Kiingereza zililetwa, lakini kuna nyingine hatukuzifanyia kazi ambazo zenye mifumo ya TEHAMA, mifumo ile. Lakini kuhusiana kwamba kuleta ripoti kwa lugha ya Kiingereza ndani ya Baraza la Wawakilishi, tukumbuke kwamba katiba 87(1) ya Zanzibar inasema lugha rasmi ya Baraza la Wawakilishi itakuwa ya Kiswahili. Lakini kanuni zetu za Baraza la Wawakilishi, kanuni ya 25 pia inasema majadiliano ya shughuli za baraza yataendeshwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kamati ikisema kwamba imetuletea ripoti kwa lugha ya Kiingereza tukamrejeshea, tupo sahihi kwa sababu ni matakwa ya kikatiba na matakwa ya kanuni. Lakini tukija swala la kuhusiana na uelewa au labda tuongezewe ujuzi, mtangazaji, wewe unajua hata kwake CAG lazima wafanyakazi wake wajengewe uwezo, wapate mafunzo. Na katika ripoti zetu zilizopita sisi kama kamati tulikuwa tunaomba serikali iwape kibali cha kuajiri watu wa mifumo, watu wa TEHAMA. Na kama ulimsikia pale alimshukuru Mheshimiwa Rais akasema kwamba lile limefanikiwa. Kuona kwamba hili swala la mifumo lazima watu wapate utaalamu, wapate mafunzo na wapate kujua katika hili, na ndio maana akazungumza. Lakini si hilo pia, katika kipindi kilichopita ripoti zetu tuliiomba serikali hata mainjinia Pia katika eneo la CAG wawepo ili na wao waweze kuona zile taratibu za kiujenzi na wanapochunguza wawe na ABCD kuhusiana na masuala ya ujenzi. Ndipo tutapoona ile thamani ya fedha zilivyotumika. Kwa hiyo suala la kamati kujengewa uwezo sio kwa hazifanyi vizuri, ni lazima katika mifumo, lazima tuelewe, tujue, tujengewe uwezo katika masuala ya mifumo. Amezungumza aliyepita kabla ya Mheshimiwa Hamad Rashid, nimemsikia alizungumza swala la mifumo na utaalamu. Lazima utaalamu uwepo na mifumo iwepo katika kamati hizi. Kwa hiyo swala la kujengewa uwezo ni la kawaida kwa watendaji wote au wafanyakazi wengi serikalini, lazima wajengewe uwezo katika mambo yale na mabadiliko yanayokuja siku hadi siku, hasa katika mifumo hii ya TEHAMA, lakini mifumo ya masuala ya kifedha. Sisi tunajua kwamba Baraza la Wawakilishi lina wajumbe tofauti tofauti na wametoka katika maeneo tofauti tofauti, ni kwa maana ya wanasiasa. Sasa wanasiasa tunapokuja hapa lazima tutajengewa uwezo katika maeneo ambayo tunatakiwa tuyasimamie. Kwa hiyo swala hili la kujengewa uwezo ambalo mapendekezo yake amesema, na vizuri sasa ye mwenyewe CAG anajua na anajua kwamba katika ofisi yake huwa wanapitishiwa bajeti ya mafunzo kwa wafanyakazi, lakini pia na wale wanaosimamia masuala ya kifedha. Moja ya jukumu lake yeye kama CAG basi ni kuwapa pia mafunzo wajumbe ambao anafanya nao kazi pamoja, kwa sababu tunapokwenda katika kufanya kazi zetu na CAG tunaambatana na maafisa wake kutoka ofisi yake, wanakuwa ni pati ya kamati.
Sasa Mheshimiwa Mwanaasha, Mheshimiwa Mwanaasha, umeeleza vizuri, lakini nyie kama kamati na kama bunge mnaridhika na hatua ambazo hizi zinachukuliwa wakati huu ambapo kila mwaka zinapowasilishwa ripoti kama hizi za CAG, dosari ni zile zile, tuhuma ni zile zile, ufisadi ni ule ule?
Naam.
Mnaridhika na hatua ambazo zinachukuliwa?
Nadhani kama mmemuelewa Mheshimiwa Rais pale, kuna mafanikio na mengine nadhani CAG hakuweza kuyasema, lakini ukisoma kwamba hati safi, hati zisizoridhisha, hati chafu zimepungua. Na kama zimepungua inaonyesha nini? Kuna baadhi ya mambo yamerekebishwa na yamefanyiwa kazi. Ndio maana tukaona katika maeneo hati chafu zimepungua, lakini zimepatikana hati safi na mambo mengineyo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nahisi yale tunayoripoti yanafanyiwa kazi, na tukitoa ripoti zetu, bahati nzuri serikali inasikia kama Baraza la Wawakilishi, na tunapokwenda mwaka jana, mwaka juzi, tofauti na kila miaka inavyokwenda. Kwa hiyo yale mambo kujirejea ndio sisi tukienda tutazidi kuona ni kwa kiasi gani haya mambo yamerejea, kwa sababu yeye kasema, na sisi tukienda tukichunguza pengine tutaona ni kwa hatua gani na kwa kiasi gani yale mambo yamejirejea kulinganisha na miaka iliyopita.
Asante sana Mheshimiwa, nitarejea kwako kuendelea zaidi. Nirejea hapa studio na wageni wangu. Mheshimiwa Hamad Rashid amekusikiliza vizuri. Mheshimiwa Hamad Rashid, umemsikiliza mwenyekiti huyo na amesema amewahi kufanya kazi na wewe.
Sana.
Ni mwenyekiti hivi sasa wa LAC baada ya kupata msiba ule wa mheshimiwa ambaye alikuwa mwenyekiti.
Ndio.
Umeridhika na maelezo ambayo ameyatoa, hasa ukizingatia kasi ya ufuatiliaji wa masuala haya ya tuhuma pamoja na ubadhirifu ambao umeelezwa na CAG? Mkurugenzi wa ZAECA anasema kwamba kuna tuhuma zaidi ya 230 zitamchukua muda kuzifuatilia. Unaridhika hata na kasi ya kamati ya wao kufuatilia na kuishauri serikali hatua gani ambayo wanapaswa kuchukua?
Kwanza nimshukuru sana kwa maelezo aliyotoa na nafikiri amechambua vitu vingi, lakini kimoja ambacho pengine maelezo yangu yatakuwa tofauti kidogo na kwake ni sehemu zima ya kufuatilia na kusimamia hili jambo lenyewe. Ukichukua zile taarifa za CAG ziko maeneo manne. Kuna eneo la accounting officer ambaye sheria na kanuni zinamuongoza namna kufanya. Wamezivunja za kwake kabisa.
Huyu ni accounting officer anatakiwa afuate 1 2 3 4 5. Haiwezekani payment ikafanyika bila accounting officer kusema na authorize your payment.
Sawa sawa.
Tumekuta Wizara ya Afya, katibu mhasibu mkuu wa wizara amefanya payment, katibu mkuu amekataa. Hiyo payment haiwezi kufanyika. Utaratibu kwa ufahamu wangu. Kwa kuna makosa ya makusudi, nasema makusudi ya utendaji. Haya hata hasubiri. Haya hasubiri taarifa ya baraza wala ya nini. Ni kitu obvious kimeonekana wewe umekiuka taratibu za kifedha. Sheria ya fedha namba 11. Pili, kuna sheria ya manunuzi. Sheria ya manunuzi iko very clear. Taratibu ya manunuzi ni hapo. Ukikiuka hahitaji utafiti. Kwa nini? Unikueleza tu kwa nini ulikiuka.
Basi.
Kama ni utaratibu umeona kuna tatizo, kwa nini hukurudi katika utaratibu? Kwa sababu sheria inaelezea kama kuna tatizo na kwanza katika kununua, kuna kitu cha emergency, utaratibu wa kufanya ni huu hapa. Kama hukufanya umekosea. Kwa hivyo nasema inawezekana hayo wanaosema CAG na wanaosema kamati kwamba kuna mambo watafanya kazi, mimi nasema kuna mambo ni straightforward, hahitaji kungojea. Na hili ndio wenzetu wanakuambia wa Uganda walikuwa wanalifanya. Kwamba hili mbona ni obvious, linaonekana kabisa wewe utakuwa usilipe. Kwa nini ukalipa? Leo ZAECA wangekuwa wanapitia marupurupu na mishahara walionao watu na asset walizonazo, mbona wangejua haraka sana? Wakaenda kucheki kwenye akaunti zao, mbona wangejua haraka sana? Kwa sababu unajua sasa au procurement officer ana hichi, ana hichi, ana hichi, ana hichi.
Au ndo masuala yale ya muhali.
Kwa hiyo nasema Muhali, hilo ndio tatizo la kwanza. Lakini la pili, Baraza la Wawakilishi linafanya kazi nzuri sana. Mimi napenda kumpongeza wakati kwa mwenyekiti wangu wa kamati ya ustawi wa jamii, alifanya kazi nzuri sana na tulifanya kazi nzuri sana kwa kushirikiana. Moja ambalo naliona hata baraza lenyewe linaandika taarifa hazitekelezwi. Na nikupe mfano, mwaka 79 ushazaliwa sijui. Nilikuwa mjumbe wa kamati ya PSC 79. Ikatokezea chombo kimoja cha taasisi moja kubwa ya serikali ikatumia fedha vibaya sana. Tulichofanya sisi ni kuambia hivi, kwa nini tusimwambie aliyekuajirini kwamba hamwezi kwa hiyo kazi mnayofanya? Mtuandikie barua within 24 hours mtuletee. Kwa nini sisi tusende kumwambia aliyekuajiri kwamba wewe hiyo kazi huiwezi? Tukatoka hapo tukaenda kwa mwajiri mwenyewe. Tukamwambia tunakuta tatizo moja, saa 11 jioni watu 9 wamestaafisha manufaa ya umma. 79. Sasa nasema haya mambo yapo, hizi ngazi za maamuzi lazima zifike pahala. Huyu nimemappoint mimi, sheria ipo ile pale, hakufuata, nichukue hatua. Ukisema tu ngoje utaratibu, utaratibu, ndio maana accumulation ya hizo kesi haziishi. Mara yana 200 na mara nyingine atakuwa na 300, kila siku itakuwa ni hivyo hivyo. Na ndio tatizo naloliona mimi. Serikali na chama chenyewe cha Mapinduzi kinakosa kuaminika kwa sababu tu hakuchukuliwi hatua ambazo zinaaminika. Ili lazima walirekebishe. Wanataka watu waone hatua. Watu hawataki maneno. Hizi hadithi zishatokea nyingi sana. Wanataka kuona action. Tatu, nitaomba sana, nitamuomba sana mwenyekiti wajitahidi taarifa yao kwa kiasi gani imeweza kuchukua hatua na kiasi gani ni taaluma kwa wananchi. Kwa sababu baraza la wawakilishi lenyewe kama bunge lina maeneo ya kuchukua hatua,
Sawa sawa. Kuwajibisha.
kuwajibisha limbo yako maeneo yao, wayafanyie kazi yale.
Nitarejea kwa mheshimiwa niulize kwa namna gani hata hizo ripoti nyingine wameweza kuchukua hatua kwa haya ambayo umeyasema. Kwako Mwaitenda, CAG ameshauri kwamba kuna iko haja ya kujengewa uwezo baada ya kubaini hilo kwamba kuna mapungufu ya usimamizi, lakini mheshimiwa ameeleza vizuri, mwenyekiti wa kamati ya LAC, una mashaka ya huo uwezo kwa sababu tuna baraza, tuna bunge la Jamhuri ya Muungano na wenyewe hivi sasa wako na chambua na kuangalia hiyo ripoti ikoje ambayo imewasilishwa hivi karibuni, ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu wa serikali upande huu, na tuna hii ripoti ya baraza ya Zanzibar imewasilishwa Jumamosi. Unaona kuna huo upungufu ambao wameushauri CAG kwamba iko haja ya kuwajengea watendaji ama wenye viti uwezo.
Ya, asante ndugu mwandishi. Mimi nadhani labda pia ningetofautiana kidogo na mwenyekiti wa kamati. Kuna kwenye mambo ya audit labda pia ningelifafanua vizuri. Amejaribu kuelezea kama vile Baada ya CAG kufanya ile kazi alivyomaliza, ni kama vile inawezekana kwa na mapungufu kwenye ripoti yake. Yaani kwamba ile ripoti aliyoitoa CAG ni kama vile mwenyekiti ana wasiwasi nayo pia kwamba inawezekana ndani ya CAG pia kuna changamoto.
Wala changamoto.
Kwa hiyo labda ninge kwa niaba ya Watanzania ningependa kufafanua audit inavyofanyika na ukaguzi wa mahesabu unaofanyika ni evidence based. Yaani ninavyokuja kukagua, yani nakuuliza kwamba bana Jamali, taratibu za manunuzi zinasema hivi na hivi, umenunua hiki na hiki na hiki, nipatie evidence, nipatie utaratibu unasemaje. Kwa ndio maana unakuta anakoti sheria za manunuzi, budget, sheria ya budget, sijui nini anaviweka pale. Na ndio maana naomba sana hata mwenyekiti wangu ajaribu kutofautisha ripoti ya CAG inavyokuja. Hawezi akatoa ripoti akatoa opinion, tunasema opinion kwenye kitu ambacho yeye hakijui, yani hajakifanyia kazi. Ndio maana kwenye ripoti zake zile 146 amesema ni safi, sijui 20 ngapi zina shaka, alafu moja chafu, nyingine ameshindwa kabisa kutoa opinion. Pale ambapo hujapewa taarifa za kutosha ili uweze kutoa maamuzi, unaweka disclaimer. Ndio hiyo ambayo amesema kwamba yeye ameshindwa kutoa maamuzi.
Maamuzi.
Kwa maana kwamba kile ambacho alichokuwa anakisema jana ni according maswali aliyouliza na response waliompatia. Kwa ndani ya opinion haiwezekani, yani umeona siku hizi kuna tendency kwamba bunge linataka tena kuijadili hotuba yani nataka kuijadili ripoti ya CAG kama vile yenyewe ndio ina mapungufu yani. Yani ndio changamoto pia nimeona hata huku bara.
Kwa maana ripoti ina dosari yenyewe.
Yani kwamba yani sasa imefikia hata huku bara wenyewe wanasema hii mara ipo kwenye utekelezaji sasa tunaenda kuitekeleza. Hapana. Yani akishasema kwamba ni chafu, akishasema ni safi, inaona kwamba amejiridhisha to the extent ya kutoa opinion yake yani. Ndio maana tunasema kwamba anaweza akatoa hiyo qualified and qualified, sijui disclaimer, sijui nini, ziko ripoti nne ambazo CAG anazitoa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni msaidie tu mwenyekiti wangu ni kwamba CAG anakuja kutamka ni kwamba yale aliyoyauliza na majibu aliyopewa ndivyo ambavyo hali ilivyokuwa. Ndio maana anasema hii nimeridhika nayo, hii sijaridhika nayo. Na ana uwezo mkubwa kwa sababu nimeona kwenye ripoti yake amesema amekagua mpaka ubalozi wa Paris, sijui Algeria, si wapi. Kama CAG ingekuwa na hiyo changamoto ya uwezo asingepewa hiyo kazi kubwa ya namna hiyo kwenda kukagua mpaka ubalozi wetu ya Paris. Kwa hiyo kwa sababu uzuri wa CAG ni kwamba anafuata tu taratibu na sheria za ukaguzi wa mahesabu na uandaji wa vitabu mlivyoandaa, mpatie na ushahidi na taratibu zinavyosema, anatoa ripoti yake.
Kwa hiyo hii swala la kusema ripoti kwamba CAG ni binadamu,
Sasa watu ambao eti inapitia tena eti inapitia tena kamati, anasemaje? Eti kamati ya bunge zitakaa ziangalie ripoti kama ina changamoto. Haiwezekani ripoti kama ina changamoto, ndio kama ingekuwa na changamoto asingetoa opinion. Unaona? Kwa hiyo training, watu ambao wanatakiwa sasa, nije kwenye swali lako sasa, watu ambao wanatakiwa wajengee uwezo, kama mara kwanza uliuliza, ni uwezo pia wa maafisa masuhuli wa serikali, kuanzia wakurugenzi, sijui wahasibu wa wizara, wale ndio wanahitaji kupewa training, kwa sababu mara nyingi hata hapa bara imejitokeza. Juzi hapa nimeona waraka umetoka wa NBAA, hii bodi yetu ya uhasibu imeamua kuwa promote watu ambao wana miaka 10 ambao ni graduate accountants kwenda kwa associate professional accountant, kwa sababu wamegundua kwamba wengi wamestaafu, waliobaki ni graduate. Ukiwa graduate accountant ndio hutakiwi kusaini zile accounts. Yaani umequalify, unaweza kuziandaa, lakini huwezi kaanguka saini yako pale. Mfano labda ni mhasibu wa wizara fulani, kama wewe ni graduate accountant uruhusiwi kufanya kusaini. Kwa hiyo NBAA walichokifanya, kuna watu wana experience miaka 8, wame utaalamu kwa wame promote kwamba hasa wanaruhusiwa kufanya kusaini accounts. Kwa hiyo watu ambao wanatakiwa wajengee uwezo ni kama hasa uliofanya kubara. Kwa hiyo hata kule ningeshauri kwamba maafisa masuhuri ambao ni wahasibu wa taasisi, wizara, ndio wanatakiwa wakapewe training ya sheria yani uandaji wa mahesabu na kaje, maamuzi, procurement hizo zinafanyikaje, wapi unatakiwa ufanye nini, unaona, na ukaguzi unapokuja, mfumo wa serikali, hizo IPSAS zinazotumika kuandaa hesabu za serikali, tunakuja kukagua tunaangalia vitu gani. Kwa hiyo wale maafisa masuhuri wale ndio wanahitaji training, kwa sababu hiyo capacity building inataka iko kule. Kwa upande wa bungeni, baraza la wawakilishi, ile kamati, kwa sababu wale ni users, yani kwamba anatakiwa tu apewe general knowledge ya kuelewa zile taarifa kwamba CAG akisema nimetoa hati chafu anamaanisha kitu gani na kwa nini. Kwa hiyo bunge linaweza, kwa sababu pia kumbuka wabunge kila miaka 5 wanabadilika. Kwa hiyo capacity building ni tofauti sana na training. Ni sawa sana wewe umenunua hisa labda za CRDB. Unavyoenda kwenye mkutano wa mwaka wa hisa, wewe unatakiwa ujue kwa nini tumepewa gawio la labda shilingi 17 kwa hisa au shilingi 20 kwa hisa moja. Utakuta kule lugha za kitaalamu zimewekwa, lakini wahasibu ndio wameandaa. Kwa hiyo utakapokuwa kusomea pale kwamba okay, tumepata 20 20 kwa hisa kwa sababu tumefanya performance ilikuwa hivi na hivi, tumefungua branch mahali fulani, limekuwa hivi na hivi. Ndio kazi ambayo sasa mwenyekiti atakayezungumzie. Lakini sio kuichallenge tena report ya CAG.
ripoti
Hapo ndo unapata wasiwasi, Na huku nimegundua Dodoma pia nao akasema kamati sasa haya yanaendelea. Akisha close papo amefunga kitabu chake, ina ushahidi alioupata ndio umemfanya afanye maamuzi mpaka mtakuta mwakani. Kwa lazima wajue cut off iko wapi mpaka anapofanya maamuzi.
Kwa hiyo mambo ya kujadili ripoti ya CAG yanatokea wapi sasa?
Yatoka wapi sasa? Yaani mtakiwa myafanyie maamuzi.
Sawa sawa. Hebu ngoja tuende kwa mwenyekiti wa Baraza la Wawakilishi, mwenyekiti wa kamati ya LAC Mwanaasha Hamis Juma. Bado unafuatilia mazungumzo yetu na mjadala wetu.
Nayafuatilia sana.
Ni yapi ambayo nataka kuyachukua na kutolea ufafanuzi kutokana na wajumbe wangu hapa studio kuyachangia?
Nikubaliane nao. Kwanza Mheshimiwa Waziri mstaafu wa Wizara ya Afya na amesema vizuri tu sana kwamba tumefanya kazi vizuri na ananijua hasa.
Sasa
Naam, sana sana.
sawa sawa.
Lakini nimshukuru na kakaangu hapo alichokizungumza.
Mwaitenda.
Jina nani?
Mwaitenda, Mwaitenda.
Mwaitenda. Mwaitenda.
Mwaitenda.
Mwaikenda.
Sawa.
Amezungumza vizuri sana na amesema ma accounting officers wapate mafunzo, lakini pia nadhani na yeye anajua kwa vile nimemsikia miaka 20 kama sikosei yupo katika mambo haya. Tuna hata wale wakaguzi wa ndani ukitoa au CAG kwa maana ya wakaguzi wa nje, lakini tunao wale wakaguzi wa ndani, na mara nyingi na wao tunakwenda na sisi tunapokwenda na zile hoja au ripoti ile ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, tunazipitia zile dosari na hoja alizoziibua, na kuna vitu nakuwa tunavihitaji, pengine kuna vitu vimekosekana, CAG amesema katika eneo husika, aidha za kifedha, taarifa za kifedha, au pengine na mambo mengine yanayohusiana na uchunguzi wetu. Kwa hiyo wanatupatia. Tukumbuke kwamba na sisi tunakuwa tunajiridhisha kile alichokisema CAG na yale waliotuambia. Tunakuta wakati mwingine tunakuta kuna vielelezo kweli hawakuvipeleka kwa CAG, au wakati mwingine wamevipeleka lakini haviko sahihi kwa mujibu wa standard zao wakaguzi, na wao wanakuwa wanatoa yale maoni yao na mapendekezo yao kutokana na zile taarifa wanazopewa. Pengine taarifa zipo, lakini kama CAG hawakuridhika nazo kutokana na yale majukumu au taratibu hazikufuatwa za kimanunuzi au mambo mengine.
Lakini Mheshimiwa Mwanaasha,
Lakini jingine ninachotaka kusema, ngoja kwanza. Sisi kama kamati tayari ripoti imeshaletwa kwetu na hivi sasa tunataka tujiandae kwa kuifanyia kazi. Na sisi tutapokwenda tutaona na tutatoa taarifa baada ya kufanya uchunguzi kuhusiana na hayo matumizi ya ziada ya kifedha na mambo mengine katika uchunguzi wetu, kwa sababu tunajua sio ndo mwisho wa CAG kutoa zile nini zake, labda opinion zake jana, lakini tumeona kwamba bado tunaendelea na kazi tukiwa kamati, lakini pia na nafasi hii wamepewa ZAECA. Tukisema kwamba kuna ZAECA amesema kuna tuhuma mia na ngapi, bado ni tuhuma, bado ni tuhuma. Kwa hiyo tutakapokwenda tukichunguza pengine kamati, lakini pia na ZAECA wakijiridhisha, sasa tutajua ni tuhuma ama wako sahihi ama la. Kwa hiyo hatua zinaweza kuchukuliwa baada ya hayo yote kufanyika. Mimi ndio ninachokifahamu.
Mheshimiwa Mwanaasha, kuna mambo umeyasema hapo baada ya hiyo ripoti ya CAG kutoka, lazima mpitie na nyie mjiridhishi. Huoni mwanya huu ambao mnao wanaweza ukatumika ama unaweza ukatumika kwa hao watuhumiwa kupitisha namna ili muwasafishe? Hamuoni namna hiyo inaweza ikajitokeza ama hali hiyo ikajitokeza
Kufanyaje?
kwamba mna nafasi ya nyie kupitia na kujiridhisha? Hamuoni kwamba mwanya huo unaweza ukatumika kwa watu kujisafisha kupitia kwenu kamati?
No, haiwezekani, kwa sababu na sisi tunakwenda, tukumbuke kwamba sisi ndo watunga sheria, wapitisha bajeti.
Kwa mfano, tunatakiwa tuchunguze kuhusiana na matumizi ya fedha ya ziada, pengine nje ya kinyume au kinyume na utaratibu au kinyume na bajeti tulizozipitisha. Kwa hiyo hawawezi kutumia mwanya wa kusema sisi tuwasafishe. Sisi kwetu tutachokwenda tutadai kile ambacho kimedaiwa, na wanajua tunapokwenda pale tunakuwa nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, kile ambacho tumekiona. Na ndio maana wakati mwingine tunasema hoja ya CAG inabaki kama ilivyo, kwa sababu kamati hatukuridhika na yale majawabu aliyotupa, aidha kwenye mashirika au maeneo husika ambayo sisi tumekwenda kwa ile ripoti ya CAG. Kwa hiyo ukiangalia katika ripoti zetu kuna vitu viwili vinawezekana, aidha hatukuridhika au tumekubaliana na ukaguzi wa CAG, kwa sababu na sisi taarifa tulizozitaka ili tuthibitishe hatukuzipata.
Sawa sawa. Sawa.
Lakini wakati mwingine unawezekana tunakwenda tunajiridhisha kwamba hichi alichokisema CAG pengine kuna mapungufu kwa upande wa CAG kama binadamu, lakini na hawa wako sahihi, inawezekana. Lakini pia na hao pia tunaowaendea aidha kwenye mashirika, tukiona kwamba vile alivyosema CAG na ripoti tulizozipitia walizotuletea, kwa sababu mara nyingi tunadai vielelezo, tunataka kitu fulani na kitu fulani tuone. Je, kwa nini hichi hamkumpatia CAG alipokuja? Pengine CAG kataka kitu fulani cha ripoti hamjampatia, kwa nini? Watatupa sababu, na sababu zinakuwa tofauti tofauti, wanaweza wakazisema. Kwa hiyo sisi kama kamati tunaangalia ikiwa hoja tuna ripoti kwamba hoja ya CAG inabaki vile vile kama alivyoitoa, kwa mujibu wa sisi kamati hatukuridhika pia na majibu ya maeneo husika. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna mwanya.
Kwa namna gani? Kwa namna gani sasa mheshimiwa?
Kuna mwanya labda kwa taasisi husika.
Sawa, Mheshimiwa Mwanaasha, ukifanya tathmini kwa namna gani kamati yako imeweza kuyabana mashirika na kuchukua hatua vile vile, kwa sababu mnayo nafasi yenu kama bunge kuchukua hatua kwa wale watuhumiwa wote ambao wamebainika katika ripoti ya CAG.
Tukumbuke kwamba sisi baraza kazi yetu ni kusimamia serikali, na tunapotoka kusimamia serikali lakini kuishauri serikali, tunatoa mapendekezo yetu ndani ya chombo chetu, na serikali ipo inayachukua na kuyafanyia kazi.
Je, mapendekezo yenu yametekelezwa kwa namna gani?
Sifikirii kama sisi
Mapendekezo yenu ukifanya tathmini.
kwa kiasi kikubwa tunaona yamefanyiwa kazi, na hata kwa mfano hata hizo ripoti zilizokuja za miaka iliyopita na sasa ni tofauti, kwa sababu kama hati chafu zimepungua. Kwa hiyo tumeona hivyo. Labda sijui, labda uniambie kwamba mnataka hatua gani zichukuliwe, labda sijui vipi, lakini sisi tunavyoona kwa yale tunayoyashauri tunapeleka serikalini na hatua zinachukuliwa.
Sawa sawa, Mheshimiwa Mwanaasha, nitarejea kwako kuendelea na kipindi chetu cha Mizani ya Wiki, na rejea hapa studio kwa Hamad Rashid na yeye nimsikilize maoni yake baada ya ufafanuzi aliotoa Mheshimiwa Mwanaasha. Una la kufafanua ama la kueleza baada ya Mwanaasha kueleza yale ya kwake?
Unajua ni kweli anachosema kwamba kwa mujibu wa sheria na kanuni na katiba, Baraza la Wawakilishi kazi yao kubwa ni kuishauri serikali. Hawana ziada la hilo. Baada ya kupitia yote yale lazima waishauri serikali. Na kwa bahati mbaya sana ni kwamba taarifa itakayotoa serikali pale, utaratibu wa kuweza kuichallenge nayo sio wa rahisi sana. Kwa hiyo nalo ni tatizo la msingi. Kwa hiyo nafikiri kuna hitaji kuangalia hii mifumo yetu tulionayo ya kupokea taarifa na kuzifanyia kazi taarifa inahitaji kuendana na hali halisi ilivyo sasa hivi. Hali halisi kwa maana gani? Kwamba mambo yale yale yanajirudia kila wakati, matokeo yale yale kila siku yapo, taasisi zile zile zinafanya kazi hiyo hiyo moja, na watu ni wale wale, na bado hadi haijabadilika.
Watu wale wale wapo.
Mimi nafikiri kuna haja sasa kukaa kitako, tuangalie kanuni zetu za baraza, tuangalie katiba yetu, kama kuna pahala tunahitaji kubana zaidi ili hali ibadilike, kuna haja. Kwa sababu swala la rushwa sasa hivi limepanda kasi sana, ni la kawaida, imekuwa kama kawaida maana yake swala la rushwa hatuwezi kuendelea naye. Swala la kununua bidhaa au vifaa nje ya utaratibu limekuwa la kawaida.
Je, kuna tatizo la sheria ya manunuzi? Kuna sheria yetu ya rushwa ina matatizo? Kitu gani kina matatizo? Hebu tukae, hasa Baraza la Wawakilishi lina role hiyo, mimi nafikiri kukaa kubwa. Waangalie, je, tuna tatizo la hizi sheria zetu au katiba yetu, ili turekebishe kulingana na hali halisi ilivyo sasa hivi. Huko tulikotoka sisi nyuma anasema tofauti. Mimi nakwambia tu, sisi tunaingia kwenye uchaguzi wala hatujui habari ya kutoa rushwa. Mimi nachaguliwa siwajui hata wapiga kura. Kwa hivyo hali imebadilika. Leo nataka ujumbe wa NEC unatoa milioni 200 300, alafu unategemea mtu huyo akasimamie rushwa. Haiwezekani. Kwa hiyo nasema pengine kuna haja ya kuangalia mifumo yetu tulionayo, na mimi nakubaliana sana yeye inaendana, lakini hilo moja. Lakini la pili ambalo naliona tatizo kubwa sana, tunaweza tukalaumiana sana, hii mifumo imekuwa mingi mno kiasi ya kwamba nadharia tunazungumza tu kwamba imeunganishwa na kadhalika. Nitakupa mfano ulio hai. Tulishauri hapa kwenye kikao chako hapa kwamba tuanzishe utaratibu wa electronic procurement, kununua kwa kutumia mtehama.
Ndio.
Kuna watu wameadopt, wamechukua hiyo mfumo, lakini wanapofika kwenye tathmini wanafanya manual.
Mradi wapate.
Wapate. Sasa unaona kabisa kama huu mfumo umetengenezwa, lakini kumbe pale ambapo pana keki pale pameachwa. Sasa mimi nafikiri kuna haja ya kuiangalia mifumo tunakwenda kweli iko sawa sawa, na tuna kama inakwenda sawa sawa inaona. Wizara ya Afya pale nilipokuwa kwa mimi tulikuwa na mifumo zaidi ya 9. Nikaunda kamati ndogo ya wataalamu. Kasema hebu jamaa, mifumo 9 kwetu tunahitaji. Tukaunda ya kila aina, yani 9.
Ya malipo
Hata huu haujamalizika unawekwa mwingine.
Mwingine.
Sasa nasema hauwezi kwenda namna hiyo. Kwa hiyo nasema hili ni tatizo la msingi, tunahitaji kulifanyia kazi na tuwe na mfumo ambao sio tu kwamba tunaujua sisi na wananchi wanaujua.
Wanaujua. Sawa sawa. Mwaitenda amesema masuala ya sheria. Unadhani kuna mapungufu ya sheria ama paangaliwe namna gani mdhibiti atakuwa na nguvu zaidi ili walau kuwadhibiti tuhuma 230, zaidi ya 230 ni nyingi sana.
Ya, ni kweli ni nyingi na nakubaliana na mzee wangu Amar Rashid kwamba tuna changamoto kubwa sana serikalini ya sio nasemaje, wanaita ni wale ni proposals sio, yani unakuta mtu ana lobu serikalini, anawaletea mfumo fulani yani hamjamaliza tu kawadumbukizia mwingine. Yani hamjamaliza kawadumbukizia mwingine.
Hilo swala lipo.
Sasa hilo swala lipo. In fact hata kwa miaka yangu karibu 20 ninayofanya, hata kwa mfano nitakupa mfano kama alivyosema mzee wangu Amar Rashid. Mimi nitatoa mfano kwa mfano sasa hizi kwenye mambo yetu ya kodi haya. Mimi ni mshauri wa mambo ya kodi. TRA Februari mwaka huu walituletea mfumo mpya ambao unaitwa si poto si nini nini nini. Wakaroll training kama wiki tatu ngapi ngapi, watu wakaenda wachache, lakini imagine hii nchi ni kubwa sana yani, lakini jamaa wauzie ule mfumo, yani tunaandika malalamiko, yani unataka uweke labda TIN namba yako, taarifa fulani haipo, unataka ufanye haipo. Yani wanakuambia itakaa sawa tu, itakaa sawa tu, unaona. Kwa hiyo yani na hii ni taasisi kubwa kubwa sana, TRA taasisi kubwa. Kwa hiyo mimi najua tu misingi ya kodi nitakiwa nifanye hivi, mteja wangu nikilogin ni mwekee namba, nifanye computation ya tax ya alipe kodi halali ambayo ni hii. Lakini ukuta mfumo umekuja, mteja labda yuko Tandahimba huko, inabidi ajui kinachoendelea, ajui kinafanyaje, na mbaya zaidi unakupenalize. Yani kwa mfano unakuta labda umechelewa, system ilikuwa down, hujaweka, imekuletea penalty automatically huko kwenye unakutana nao huko huko. Kwa hiyo nakubaliana na mzee kwamba tuna changamoto. Kuna watu ambao ni proposals wanasema, yani ni rahisi sana kwenda kuishawishi serikali ilete kitu fulani, lakini sasa kinachotokea inajikuta wanaifanya serikali inakuwa overwhelmed na mifumo mingi bila kuwaandaa watumiaji wa mifumo. Naona ndio maana nimetoa ule mfano kwamba sasa hizi tulikuwa na changamoto ya wahasibu wa kusaini document za serikali, wanagundua mbona hiki kimechelewa. Lakini CAG atauliza account hazikusainiwa, au atasema account isainiwa na mtu ambaye hana qualification za kusaini. Yaani kumbe mtu ni mfumo unamzuia asifanye hicho kitu. Unaona? Kwa hiyo sheria kama unavyosema ni kweli. Mimi nadhani ile capacity building ambayo tunaizungumzia itakiwa kuwe labda sio kama alivyosema mzee, sasa sio kuwe labda na nani tume ya tathmini kwamba je, hiki kitu tunakihitaji kweli kwa sasa au kisubirie muda fulani. Unaona? Sasa changamoto kubwa tulionao pia wanaofanya maamuzi ndio wanasiasa tena kwa kina mzee. Kwa hiyo mtu anaangalia hii bana, mimi nikiondoka baada ya miaka 3 bunge leo sina kama nitakuwepo. Ngoja nimalize mapema hii huu mfumo uje, mimi nikae zangu pembeni, mambo yangu nimeshamaliza. Unaona? Kwa kama yeye ameona iko 9, sio kwamba imekuja bure ile. Kwamba yaani mtu anaileta wizarani pale, yeye mwenyewe ana cha kwake pale. Kwa hiyo Atabwagia mfuko pale kama tathmini haijakaa. Kwa hiyo mimi kwa nashauri kama labda tuwe na serikali kuwe na mfumo fulani kwamba au tathmini. Okay, mtu ni wazo zuri ametuletea, lakini kwa wakati huu tunakihitaji kitu na watu wetu wako equipped kukifanya hiki kitu, kwa sababu otherwise kama alivyokuwa anasema mwenyekiti hapo, unakuta wanayo tehama huku kule huku kule huku kule, lakini watu hawapo wa kutumia hiyo mifumo.
Ndio.
Nimeona pia wanalalamika, kwa mfano wanasema makusanyo ya kodi sio benki account sio hazisomani sio na nini na nini na nini.
Mifumo haisomani.
Mifumo haisomani. Sasa ni wao wenyewe wameweka pale. Kwa kama hela ya serikali ikiwa hapo TRA haionekani benki kuu, unamlaumu nani sababu? Kwa sababu ndio mleta mifumo iko ndani.
Wakati mifumo yenyewe ndio mmeleta.
Kwa hiyo tuequip watu wetu kwanza. Labda kuwe na chombo cha kwamba okay, tukitaka mfumo fulani uje ambao utatumika labda kucoordinate hii vitu. Je, tunahitaji saizi na manufaa yake ni yapi? Au tuboreshe upi ambao tunaweza tukaenda nao? Unaona? Kwa mfano saizi hata ndio hata mfano hata wa kitambulisho cha NIDA sasa hizi cha NIDA ndio wanasema sasa ndio kiunganishwe na kuwe na driving license, kuwe na NHC, bima afya, kuwe na nini. Unaona? Sasa Mtanzania mmoja anatembea na vitambulisho 7. Unaona? Lakini kumbe kilikuwa kimoja tu. Lakini project ya kurani tu NIDA yenyewe ni billions of money. Itakuja sasa kurani passport nani passport, kurani si driving license. Project inajitegemea. Kila kitu. Kwa hiyo nadhani tufike mahali kuiunganisha. Sasa kuiunganisha watu wetu, je, tumewaandaa? Hilo la kwanza. Capacity ya watu wenyewe, tunasema kwamba people to, watu. Alafu je, need, je tunayo hiyo? Je, ni wakati sahihi? Na resources sasa. Income tunayo au hiyo budget tunayo ya hiyo vitu vikae pamoja. Otherwise utajikuta mwakani tena tulianzisha mfumo fulani, huu haujakaguliwa bado kwa sababu hatuna watu ambao wanafanya wakaukagua. Unaona hapa amezungumzia mambo ya engineer wanatakiwa waende kwenye CAG report.
Tanzania mmoja anapita.
Lakini sasa utakuta kuna baba kumbe imejengwa, nimesoma jana anasema walikuwa wanakagua mpaka boti zile milimita za boti si inchi 5 kwa 6 si ngapi, mwingine na 4.9 hizi. Kwa hiyo inabidi apate wataalamu waende baada ya kuajiri. Kwa mfano ningemchallenge mwenyekiti wangu, sio lazima waajiri kila mtu. Wanaweza kasema kwenye audit tunahusika, tunasema third party evidence. Wewe sio mtaalamu wa engineering, lakini kwenye ujenzi wa CAG anataka apate evidence kwamba hii boti iliyojengwa itakiwa urefu wa mita 7. Sio lazima aajiri engineer wa barabara au engineer wa maboti ambao maana unaona wamenunua Sogoro Marine sio hajafanyaje afanye. Unatumia kitu ndio third party evidence. Una subcontract mtu bana, mimi nimetoa tenda ya kujenga boti za mita 7. Naomba mje mniangalie amefanya kwa jinsi ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo pia itapunguza ile kusema tu kila mtu ajiriwe na serikali, kila mtu ajiriwe na serikali. Hatuwezi kuajiri wataalamu wote wa tiba au CAG.
Sawa.
Sio nini. Kwa hiyo nadhani ndio ushauri wangu.
Asante sana. Ngoja tumalizane na Hamad Rashid alafu nimpe nafasi Mheshimiwa Mwanasha kwa ajili ya kuhitimisha kipindi chetu. Mheshimiwa Hamad Rashid, tuna sekunde chache. Una la kuhitimisha katika muda huu ambao tumebakiwa nao kuhusiana na mjadala wetu na hii ripoti ya CAG.
Tatizo la nchi yetu ni law enforcement, swala la kusimamia sheria. Tunaweza kusema sheria ina matatizo nani, lakini yenyewe ile iliyopo haina matatizo kama kuna usimamizi mzuri. Tatizo la usimamizi kila pahali unapokwenda ni tatizo la msingi. Unaheshimu sheria, uheshimu mahakama, uheshimu chochote, wewe upo tu. Kwa hivyo nasema hili ni tatizo la msingi, lazima tujielekeze kama taifa namna gani tutasimamia namna na utekelezaji wa sheria. Pili, lazima tujitahidi sana kupambana na rushwa. Haya yote tunazungumza ndani yake utakuta kuna element of rushwa.
Ni rushwa.
Na mimi nafikiri bado ZAECA hawajafanya kazi ya kutosha, wala PCCB hawajafanya kazi ya kutosha.
Asante sana. Asante Mheshimiwa Hamad Rashid. Sasa Mwanahasha, kuna hili swali la swala la mwisho, una sekunde chache sana. Mheshimiwa Hamad Rashid anasema ZAECA pamoja na PCCB kwa maana taasisi ile ya kupambana na rushwa haijafanya kazi yake ipasavyo. Maoni yako ni yapi na tuweze kukusikia na tuweze kuhitimisha kipindi chetu?
Sasa nataka uniulize swali la mitego hilo kwa bosi wangu aliyekuwa kwa Wizara ya Afya. Mimi nadhani kama kikubwa nataka kusema alichokigusia kuhusiana na masuala ya kufuata sheria. Na ukiangalia hasa pengine katika mambo ambayo yanajitokeza mengi kutokufuata sheria. Na kama tutazifuata sheria ipasavyo, kwa sababu tuna mfano, tuna sheria hizo za manunuzi, tuna sheria mbalimbali hizo zote tukizifata katika misingi ya kifedha, mimi nadhani tunaweza tukaenda vizuri. Na kama alivyosema kwamba yeye bado hajaona kama ZAECA wanafanya kazi vipi au wamefanyaje, kila mtu atakuwa na mawazo yake.
Lakini mimi kwa upande wangu walipotoka ZAECA na walipo sasa
Wamefanya jambo.
Nadhani wanachukua hatua.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa. Ulikuwa unamalizia dakika sekunde chache maliza.
Nilikuwa namalizia kusema bado suala la mifumo kama tulivyozungumza, alozungumza hapo kakaangu, ukimtoa Hamad Rashid, inahitajika ujuzi wa kutosha, lakini pia kwa wahasibu na watendaji wengine ili tuendane sambamba katika masuala mazima haya ya mifumo.
Asante sana Mheshimiwa Mwanaasha Hamisi Juma kwa kushirikiana nami kutoka huko Zanzibar na hivi sasa ukiwa nje ya ukumbi wa Baraza la Wawakilishi. Na kushukuru sana kwa muda wako na kwa kushirikiana nami.
Asante na kushukuru pia, na nampongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wanavyosimamia vyema nchi kwa maendeleo ya Watanzania kwa jumla.
Asante sana Mheshimiwa Hamad Rashid, nikushukuru. Mheshimiwa Mwaitenda, nikushukuru sana na nakushukuru kwa mawazo yako. Tutawalika wakati mwingine tena kwa sababu hii ripoti bado ipo na mambo mengi. Asante sana nawe mtazamaji kwa kufuatilia kipindi cha Mizani ya Wiki tangu tulipoanza, na kwa muda huu niseme tunahitimisha. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Asante kwa muda wako na nikutakie siku njema, usiku mwema usiokuwa na bughudha.